Nimechagua kichwa cha somo kinachosema mwanangu usijiangamize. Usijiangamize mwanangu. Ushauri wa neno la Mungu, usijiangamize, na ndio maneno ambayo tumesomewa kwenye kitabu cha Hosea. Hosea, ile sura ya mwisho kabisa ya Hosea, sura ya 14. Tumesomewa vizuri sana na mzee wetu wa kanisa. Hosea 14, na limerudiwa mara kadhaa. Hosea alikuwa ni nabii wa ufalme wa kaskazini. E Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Tafasiri zingine za Biblia zinasema umejiangamiza mwenyewe, umejiharibu mwenyewe. Uharibifu ulioupata umejitengenezea wewe mwenyewe. Nilikuwa ninatafakari habari ya makovu. Makovu. Nadhani kuanzia umri fulani, sijajua kama kuna mtu amewahi kufanya utafiti wa kuanzia umri gani mwanadamu anaanza kuwa na makovu. Huenda wote wanaonisikia na kunielewa kwenye kambi hili wana makovu. Wengine liko kwenye kona fulani usoni, wengine liko mahali fulani mkononi. Nimeona mtu fulani anakagua miguu yake. Yaani kwenye miguu yako mengi zaidi kwenye miguu. Makovu, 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 makovu. Unajiangamiza mwenyewe. Na Bwana Yesu jioni ya leo anasema, mwanangu, usijiendelezee vidonda vingi vingine, unavyo vinatosha. Ujumbe huu kutoka kwa kisa cha Elia. Makovu ni alama zinazobakia mwilini baada ya vidonda kupona. Kwa hiyo kila kovu linasema kulikuwa na kidonda hapa. Bila kidonda hakuna kovu. Kwa hiyo kama una kovu, kila kovu linasema kulikuwa na kidonda. Na kwa kweli makovu mengine ni alama ya shukrani kwamba ingelikuwa mbaya kuliko hivi. Huenda nisingekuwa na mguu huu. Huenda nisingekuwa na jicho hili. Makovu ni alama ya muujiza fulani uliofanyika katika maisha yako. Kidonda kinapona. Tunamshukuru Mungu, vidonda vingi vinapona, lakini makovu huwa yanabaki. Makovu matakatifu ni alama ya huduma kwa Yesu. Yako makovu ukiangalia unajivunia kwamba ili kovu nililipata nikiwa kwenye huduma ya Yesu. Na unaweza ukayasimulia mbele za watu bila aibu. Lakini yako makovu unatamani yangepotea kabisa, maana ni matokeo ya dhambi. Yanakukumbusha vitu vichungu mno. Yako makovu mabaya yanayoharibu muonekano, yako nje nje tu, liko hapo katikati ya uso, Kila ukiangalia kwenye kioo unakutana nalo hili hapa. Yeah, lakini yako makovu mengine mazuri yamejificha, yanafunikwa. Naweza ukayafunika kwa nguo, ni siri yako. Ako kakovu ni siri yako, kamejificha mahali fulani. Kwamba kana historia nzuri au mbaya, lakini kapo. Kwa hali zote makovu ni kumbukumbu ya kidonda, ni alama ya ulinzi wa Mungu, kwamba ni jema au ni baya, ni matokeo ya huduma kwa Yesu, matokeo ya dhambi, ni alama ya neema ya Mungu. Makovu. Jiangalie vizuri mwili wako na ujiulize, mengine hata tunasahau kwamba hivi nini kilileta kovu hili. Unajua kile kilicholeta hilo kovu kingeweza kuleta mauti. Na ndiyo maana makovu haya ni kumbukumbu ya neema ya Mungu. Maana hicho kilichokuletea kovu kingeweza kukuletea mauti. Vidonda vingi ni vya ajali, sio vya kujitakia, ajali kabisa. Na ajali huwa haina mjadala. Yaani huwa watu hawakai kwenye kikao na ajali wakakubaliana, sasa ajali naomba basi usinikwaruze sana. Huwa hamna muda huo. Ndiyo maana inaitwa ajali. Kwa hivyo kama imekukwaruza kidogo, hilo kovu linakwambia ingeweza kukukwaruza vibaya. Kama kisu, mama, wakati unakata nyanya, hilo kovu ulilonalo ni kovu la jikoni. Kisu kilikupitia kwa bahati mbaya wakati unakata nyanya na umebakiwa na kovu. Mshukuru Mungu kwa hilo kovu, maana kidole kingeweza kwenda chote, na wengine vidole vimeenda. Haukubaliani kwamba ajali, basi naomba usinikate kiungo. Ajali, basi naomba usitoboe figo mpaka nikashindwa kuishi au hatimaye nikafa. Haiwezekani. Kwa hivyo wale ambao wao wana uwezo wa kukwepa makovu wana uwezo pia wa kukwepa mauti. Mwanangu, usijiangamize. Na uangamivu huo huanzia kwenye vidonda vidogo vidogo. Kama tulivyosema, yako makovu mabaya yanaharibu muonekano wa nje, yanaharibu sura yako, yamejaa usoni, kwenye shavu kovu, kwenye sikio kovu, kwenye kope la jicho kovu, kwenye kidevu kovu, kwenye mdomo wa chini kovu, kwenye shingo kovu, yamejaa mengi, lakini yako yaliyojificha. Yesu atafanya kazi ya kuondoa makovu yote. Atakapokuja mara ya pili, hizo kumbukumbu zote za mateso ya hapa duniani ataziondoa. Sasa wako watu ambao kwa rehema ya Mungu Yesu atakapokuja atawakuta na makovu machache sana. Maana walisikia ushauri, mwanangu usijiangamize. Machache. Lakini kwa bahati mbaya wengine watakuwa nayo mengi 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 sana. Makovu mengine sio ya mwili huu, ni makovu ya jina lako. Jina lako limejeruhiwa, limebakia makovu mengi kiasi kwamba likitajwa tu. Na wengine wamejaribu hata kubadilisha majina, wengine wameamua kuhama hata vijiji ili basi ule uharibifu uliotokea kwa majina yao wasiongozane nao mbali. Wapo watu ambao wana kurasa kwenye historia za maisha yao, wana kurasa ambazo hawataki kabisa zisomwe. Ushauri ni huu, mwanangu, usijiangamize. Zisiandikwe hizo kurasa, ni wewe unayeamua zisiandikwe, maana utajisikia vibaya sana siku moja zikisomwa. Wapo lakini ambao wao hawana shida kabisa. Kichukua kitabu cha maisha yao, soma. Soma tu ukurasa wowote, ukiamua we soma tu. Mimi historia yangu ni nyeupe na wazi kama mimi nilivyo wazi. Wapo ambao wanaona aibu kabisa kukutana na marafiki zao wa miaka iliyopita. Hawataki kabisa hata watoto wao kujua walisoma shule gani. Wengine wanaogopa hata kuwatambulisha waume zao, hata kutambulisha kwamba huyu kaka tulisoma naye shule. Maana anajua kwa kufanya hivyo kuna uwezekano wa mengi kufunguka ambayo hataki ajue aliyafanya huyu mama, aliyafanya akiwa binti kule shuleni. Hataki watoto wake wajue, hataki hata mume wake awajue kaka zake waliosoma nao, maana anajua aliyoyafanya na hao wakaka. Kovu kubwa kabisa kwenye jina lake. Hataki kabisa hata dada zao kujua. Juzi juzi hapa nilikutana nyumbani kwetu, tulikuwa na rafiki yetu mmoja tunayempenda sana, akaja kututembelea, lakini kumbe rafiki yetu mwingine naye tunayempenda sana walisoma wote shule moja. Kwa hiyo hawakujua watakutania hapa. Kwa hivyo walipokutana, fulani fulani, wakatulia kidogo, wakaangaliana. Yaani macho yakawa anasema, naomba tusikumbushe yale, naomba yale. Macho yenyewe tu yakasema yale, tumekuwa watu wazima, tuna familia, sasa tuna watoto, yale tuyaache. Yale yapi yamewekwa kwenye mabano ni makovu. Ni kweli kidonda kilipona, ni kweli Mungu alisamehe, ni kweli muda wake ulipita, lakini makovu bado yapo. Habari njema jioni ya leo ni hii: inawezekana kabisa kwa neema ya Mungu kuzuia vidonda vitakavyotuletea makovu hayo ambayo hatutakuwa na ujasiri wa kusimulia hata vizazi vyetu vinavyokuja mbele. Inawezekana kukwepa vidonda hivyo kwa neema ya Mungu. Mwanangu, usijiangamize. Inawezekana usipate hivyo vidonda mwanangu. Bwana Yesu anatuambia hayo magonjwa inawezekana ukayakwepa mwanangu. Mwanangu, inawezekana ukalinda ubongo wako Usiharibikiwe hivi mwanangu. Mwanangu, unaweza kabisa kuepuka mimba hiyo ya aibu ambayo itakugharimu mno kuielezea maelezo yake. Inawezekana mwanangu. Inawezekana kuepuka kucha katili za dubu za kukwaruza uso wako. Vidonda vitapona, lakini makovu yatabaki. Wafalme wa Pili, tunamaliza leo sura ya pili, mstari wa 23 hadi 25. Mwanangu usijiangamize. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 23 hadi 25. Mwimbaji alisema, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tungelimwomba Mungu tusingepata vidonda hivyo. Wafalme wa Pili 2:23, akakwea kutoka huko, huko ni Yeriko, huko amemaliza mambo ya Yeriko tuliyoyaangalia mchana. Elisha anakwea kutoka huko, kutoka Yeriko mpaka Betheli. Naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji, wakamfanyia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Wanacheza na moto hapo. Shika waya nyekundu. Walikuwa hawajui wanacheza na moto. 24. Akatazama nyuma, akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Ina maana walikuwa wengi. Walikuwa wengi. Lakini waliojeruhiwa ni 42 miongoni mwao. Akatoka huko akaenda mlima wa Karmel, na toka huko akarudi mpaka Samaria. Nawaonea huruma wenye vipara. Na tunao kwenye kambi na waonaona hapa. Tuna idadi nzuri ya wenye vipara. Sasa sijui kipara cha Elisha. Elisha alikuwa bado ni kijana. Sasa sijui kipara chake kilikuwa kile cha umri au wengine wanadhani kilikuwa ni alinyoa kuomboleza kuondoka kwa Elia. Kwa alikuwa kwenye maombolezo akanyoa. Basi wengi wana mengi wanayoyasema kuhusu kipara cha Elisha. Elisha ni nabii kijana. Elia ameondoka tayari, amekabidhiwa ofisi, ndiye sasa nabii, ndiye msemaji wa Mungu katika Israeli. Elia ameondoka, lakini roho ya Elia iko juu yake. Elisha, toka Elia alipoondoka, Elisha ameona utendaji wa Mungu. Toka Elia alipoondoka, Elisha ameona utendaji wa Mungu kabisa, na ana ushahidi ya kwamba nguvu za Mungu ziko juu yake. Elisha ana ushahidi huo, uko wazi kabisa, kwa sababu Bwana amekubali maombi yake na amemsikia akitenda miujiza katika namna ya pekee sana. Alitumia lile joo alilopewa na Elisha alipopiga maji ya Jordan, wow, yakagawanyika. Roho ya Elia iko juu yake. Alipokwenda Yeriko, maji machungu, wow, maji yamepona. Aliona ushahidi wa nguvu za Mungu ndani yake, Na sasa yuko njiani kutoka Yeriko kwenda Betheli. Barabara ya vumbi, jua kali la Mashariki ya Kati. Anatembea akiwa na huzuni nyingi, bado hajapona na upweke ambao ameachwa na mtumishi wa Mungu Eliya baba yake. Na sasa anakutana na jeshi la vijana. Hatuambiwi walikuwa wangapi, lakini zaidi ya 42. Huenda walikuwa hata 100. Wengi. Na hawa vijana hawakuwa watoto wadogo. Umri wao ulikuwa umri wa vijana wakubwa, miaka 25, miaka 20 kwenda juu, kwa sababu neno lililotumika hapa katika fungu hili tulilolisoma, neno lililowaita hawa wakatoka vijana, neno la Kiebrania lililotumika kuwataja ambalo limetafasiriwa kama vijana na r, lilitumika hilo hilo kumsemea Isaka akiwa na miaka 28. Kwa hiyo hawakuwa watoto wadogo, na r sio watoto wadogo, ni vijana wakubwa wanaotakiwa wawajibike. Vijana hawa badala ya kuwa nyumbani kuwasaidia wazazi, badala ya kusaidia kutunza mifugo, kuchota maji, kutunza mazingira mazuri ya nyumbani, badala ya kusaidia familia zao, wako kijiweni. Wako kijiweni wakiwapigia miruzi dada zao, wakiwacheka wazee, wakifanya kila aina ya utundu. Hawana kazi, wako idle. Ni kama panya road, ni kama vijambazi jambazi tu mjini, vizurulaji. Wamekaa hawana kazi ya kufanya. Sio watoto safi, sio watoto wenye adabu, sio watoto watiifu, ni watoto jeuri. Na ukorofi huu unafanyikia Betheli, mchanganyiko mbaya sana. Betheli, neno lenyewe Betheli maana yake nyumba ya Mungu, Betheli, nyumba ya Mungu au eneo la Mungu au mahali pa Mungu. Ukilisikia tu hilo jina, wazo linalokuja kichwani ni ibada, ni mahali pa kukutana na Mungu. Na hapa pia pana shule ile ya manabii. Lakini pamoja na jina zuri la mji, pamoja na shule ya manabii ambayo ni kinara cha nuru katikati ya giza, wapendwa, Betheli ilibadilika, na kipindi hiki ili tukio linatokea ulikuwa ni mji wa ibada ya sanamu, kituo cha kuabudu sanamu. Hosea ambaye alikuwa nabii baada ya Elisha. Elisha alipoondoka, Hosea ndiye akawa nabii wa ufalme wa kaskazini. Aliita mji wa Betheli nyumba ya uovu, Bethaven, nyumba ya uovu, jina la aibu. Iliitwa hivyo na Hosea kwa sababu kilikuwa ni kituo cha ibada ya sanamu kilichoanzishwa na Yeroboam ambaye alikiweka hapo ili kutenganisha ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Yeroboam alifuatwa kwenye siasa zake na makabila 10 ya Israel, na akaweka Samaria kuwa ndio makao makuu ya ufalme wake. Rehoboam alikuwa mtoto wa Sulemani, ukoo wa Daudi ulioahidiwa kukaa kwenye kiti cha ufalme wa Israel. Alikuwa ndiye mfalme wa kusini. Wana wa Israeli walipopelekwa kwa Yeroboam, bado walikuwa wanarudi Yerusalem kufanya ibada. Yeroboam akachukulia swala la ibada kisiasa. Akasema kama wanaenda Yerusalem kuabudu, yamkini wakavutiwa wakarudi kuwa chini ya Rehoboam. Kwa hiyo njia nzuri ni kufunga mipaka. Anzisha ibada Samaria badala ya Yerusalem. Lakini hawana Walawi. Walawi ndio wanaohudumu kwenye huduma takatifu. Yeroboam akajitafutia makuhani wake yeye mwenyewe nje ya utaratibu wa Mungu. Wapendwa, ukiacha kanuni za Mungu unatembea peke yako kwenye barabara ya shetani. Hauna ulinzi. Shetani atakupeleka kokote kule anakotaka, maana umeshuka kwenye basi la Yesu. Ukiacha kanuni za Yesu alizoziweka katika neno lake, ukiacha kanuni za kanisa ambazo zimewekwa kwa maombi mengi, umeshuka kwenye basi la Yesu. Shetani atakuendesha kufikia mahali ambapo wewe mwenyewe huwezi hata kujua. Na niliseme tu hili kwa kupita. Wengi wanasema hizi kanuni zilitungwa na wanadamu, kanuni za kanisa zilitungwa na wanadamu. Kwa hivyo sisi tutafanya mambo yetu. Jamani, lakini baraza la kanisa halijapitisha. Baraza la kanisa ni wanadamu tu hao, ni wanadamu tu. Sisi tutafanya mambo yetu. Ili jambo lakini halmashauri haijalikubalia bado. Kwani halmashauri ndio nani? Halmashauri ni fulani, anataja majina ya watu. Huo mkutano mkuu wa kanisa ndio nani? Hao ni wanadamu tu. Umetoka nje ya utaratibu wa Kristo ambaye ndiye kichwa cha kanisa na ameshirikiana na kanisa na ameliongoza kwenda katika utaratibu huo. Ukishuka kwenye basi la Yesu, uwe na uhakika uko kwenye basi la shetani. Taratibu Mungu alizoziweka ni za kulinda watoto wake, kuwalinda. Mbinguni ni mahali pa utaratibu, na kila mahali penye utaratibu shetani haingii kirahisi. Lakini ukiacha utaratibu, kwaya zetu zikiacha utaratibu, wainjilisti wetu wakiacha utaratibu, wahubiri wetu wakiacha utaratibu, wameshuka kwenye basi ambalo dereva wake ni Yesu. Na huko mnakokwenda shetani hata kuchukua kwa kilomita 2 au 5, atakupeleka mbali mno. Yeroboam bila shaka hakujua anaanzisha kitu kibaya sana. Hosea aliita Betheli nyumba ya uovu kwa sababu Yeroboam alianzisha kituo Betheli kwa sababu ya kutaka madaraka. Na unajua wengi ambao huwa wanakataa taratibu za kanisa, wanakataa service request, wanakataa kusajiliwa, wanakataa kupewa vyeti na utambulisho, wanakataa kupitishwa na vikao halali. Wengi wanaokataa taratibu hizo wanataka power, madaraka, wanataka wawe na sauti ya mwisho. Na wengi utasikia ukiwauliza kwa nini, hatutaki kuminywa minywa. Ile minywa minywa ndio usalama wetu wote. Pastor Mwakalonge ana minywa minywa.
Kila mtu anaminywa minywa. Mwalimu Manyonyi anaminywa minywa, Pastor Swita anaminywa minywa, wote tunaminywa minywa. Pastor wetu wa mtaa anaminywa minywa, kwa sababu tunatakiwa wote kuwajibika. Utaratibu wa Mungu ni kila mshiriki awajibike kwa mwingine. Hakuna upapa ya kusema mimi nataka nikae peke yangu alafu niwe na sauti ya mwisho. Hasa rafiki zangu wanakwaya wakiona sasa ruhusa ruhusa zinasumbua. Nimesikia kwaya nyingi zinatoka kwamba sisi hatutaki kuwa chini ya kanisa tena, tunaenda kujisajili ili tusiombeombe ruhusa. Tukitaka kusafiri usiku tusafiri, tukitaka kusafiri mchana tusafiri, tukitaka kusafiri mwaka mzima tusafiri, tukitaka kuondoka tuondoke, tukitaka kurudi turudi. Unashuka kwenye basi ambalo dereva wake ni Yesu, na hilo lingine twajua dereva wake ni nani. Yeroboam alikataa utaratibu. Yesu alisema ibada ni Yerusalem. Alipokosea akaweka ibada kwenye vituo vingine, alianzisha safari ambayo Israeli ilishindwa kabisa kurudi, kama nilivyosema siku ya kwanza ya makambi yetu haya. Akaweka sehemu mbili, kituo cha kwanza Betheli, kituo cha pili Dani. Hayo maeneo mawili Yeroboamu akayateua kuwa ndio yachukue mahali pa Yerusalem, mahali ambapo sanduku la agano lilikuwa linapatikana. Akaleta uasi mkubwa kwenye mji wa Betheli. Sasa vijana hawa wanaishi kwenye mji mwasi, mji uliokataa ibada ya kweli ya Mungu wa mbinguni, mji uliojaa sanamu mahali pa juu na kila aina ya uovu. Wakaanza kumdhihaki Elisha. Habari za kupaa kwa Eliya zilisambaa kila mahali. Wapendwa, kama nilivyosema juzi, Eliya alikuwa mkali. Eliya alikuwa mkali, Elisha alikuwa mpole. Na sisi wachungaji hivyo hivyo, kuna wachungaji wapole na wachungaji wakali. Basi Mungu ndivyo alivyochagua kanisa lake liende. Na wote ni wema. Eliya alikuwa mkali. Vijana walimuogopa. Hata mimi ningekuwa naishi kipindi hicho ningemuogopa. Na nawashauri na nyie mngekuwa mnaishi hivyo, na nawashauri mumuogope. Mtu ambaye anatamka tu moto unakuja unamaliza watu 50. Yaani baada ya dakika chache ukija unakuta kichuguu cha majivu. Walimuogopa sana. Kwa hivyo waliposikia amepaa kwenda mbinguni, ilikuwa ni sherehe kwamba yule mzee hayupo tena. Angalau tuna uhakika wa uhai wetu mwaka huu. Maana hatujui mambo yangekuweje Eliya akiwepo. Mkali. Kali. No nonsense. Alikuwa ni mzee asiyetaka mizaha. Kwa hiyo waliposikia amepaa walifurahi sana. Kabla sherehe yao haijakamilika vizuri, wakaambiwa msifurahi mno, amekuja mwingine. Ai, nani? Elisha. Na majina ni kama yanafanana. Elisha, Unadhani naye atazuia zuia dili zetu? Wakamwambia ameisha anza. Kapiga maji ya Jordan yamegawanyika. Ameenda mahali sijui maji machungu kisha pona. Kwa hivyo msifurahi sana vijana wa Betheli, msije mkadhani ni likizo imeanza. Hatujui huyu anakuja na rangi gani.
Wamemsikia Elisha habari zake, na huenda wakiwa pale kijiweni walikuwa wanaongea habari hiyo, na mmoja wao akamwambia, hebu subiri, nyamaza kidogo. Yule pale, yule unamwona yule anakuja. Yule aliyechukua nafasi ya Elia anakuja. Na walipomwona anakuja, wakaanza kufanyia mizaha muonekano wake. Lakini walikuwa na mzigo hawa vijana. Haukuwa mzaa mwepesi tu, haukuwa mzaa wa kitoto. Mzigo wao ulikuwa, huyu jamaa tumwambie sisi hatumtaki, hatumkubali. Ile mitaa ambayo mchungaji akihamishwa washiriki wanaandamana, nadhani haiko huko, kwamba huyo anayekuja hatumtaki. Ndio uasi wa hawa vijana. Wakamwambia, wewe Elisha, tumesikia mwenzako alipaa, na wewe paa, hatukutaki, paa. Mnatubana sana, mnatubana bana. Paa wewe mwenye upaa, paa. Ukawa wimbo sasa. Paa, paa, paa. Na kwaya ya watu 100 jamani, sio ndogo. Betheli ikataharuki kwa makelele, na wewe paa, mwenzio ameisha paa, nenda na wewe paa, hatukutaki, nenda. Sisi Betheli hatukutaki, hatukuhitaji hapa, paa na wewe, mfuate mwenzio, paa. Walikuwa na mzigo, ulisemwa kimzaa, lakini walikuwa na mzigo, hawamtaki. Hatutaki maonyo hapa, hatutaki mahubiri hapa, hatutaki kukatazwa katazwa kufanya mambo yetu. Tulikuwa tunadhani Elia ameondoka, tupumzike, na wewe tena umekuja, nenda mfuate huyo ambaye ameenda huko alikokwenda, huko huko. Kwa nini na wewe usidandie ile ugali kama ile uliliona? Si ungedandia na wewe uende naye? Hatutaki sisi hapa, hatutaki mahubiri, hatutaki mafundisho, hatutaki makemeo, hatutaki maonyo. Pa, nenda naye. Elisha alikuwa mpole, na hata ili ombi aliloliomba, Sister White anasema alihimizwa na Roho wa Mungu. Halikuwa lake. Mungu aliona madhara yatakayokuja baadaye hili jambo likiachwa hivi bila kuadhibiwa, na akapata uvuvio wa Roho Mtakatifu wa kutamka laana kwa wale vijana. Moyo wa Elisha ukasumbuka, akalazimika kufanya kitu ambacho hakiendani na asili yake ya upole. Alisimama, aligeuka, akawatamkia laana. Dubu wawili walikuja wakawaua vijana 42. Wengine wakaenda nyumbani na makovu. Makovu. Mwanangu, usijiangamize. Mbona makovu mengine hayana sababu? Kwa nini unagombana na Mungu? Huwezi kumshinda. Hakuna aliyewahi kugombana na Mungu akafanikiwa. Mbona unajiangamiza mwanangu? Hosea anawaambia Israeli, mnajiumiza wenyewe. Kama Elisha angenyamaza, akawa mpole, akaacha hili tukio liendelee hivi hivi, angeendelea kutukanwa, kudhihakiwa na utume aliopewa na Mungu wa kufundisha na kuokoa Wakati taifa linaporomoka sana kiroho, ungedondoka. Angeliacha tu akanyamaza, kazi yake ingefeli. Kazi ya Elisha ingefeli kabisa. Hili tukio moja lingeachwa, kazi ya Elisha ingefeli. Lakini wapendwa, habari njema ni hii. Waliporudi nyumbani, mazishi yakafanyika ya waliokufa, bandeji zikawekwa za waliokwaruzwa, vidonda usoni, mgongoni, tumboni, wakati wazazi wanawakandakanda watoto wao, wakati hospitali za kipindi hicho zinajaribu kuwatibu waliojeruhiwa. Masomo yalikuwa yanazidi kusemwa kwa wote walionusurika ajali hiyo. Na rekodi inasema hivi: kwa sababu ya hili tukio moja, Elisha aliheshimiwa milele. Kwa sababu ya hili moja tu. Huduma ya Elisha kukatisha Betheli iliendelea kwa miaka 50. Kwa miaka 50 Elisha alikuwa anapanda na kushuka, anaingia kwenye geti la Betheli, anatoka. Na habari zikaenda Yeriko, zikaenda Gilgali, zikaenda kwenye miji mingine yote. Vijana wakisikia ndio msimu wa Elisha kupita, vyombo vilikuwa vinaoshwa nyumbani, deki walikuwa wanapiga, walishika adabu kwa tukio moja tu. Wazazi walikuwa na furaha, utukutu uliisha, walishika adabu. Hakuna mtu aliyethubutu hata kuwaza neno baya kuhusu Elisha, hata kutaja jina Elisha. Ilikuwa tu wakiongea, mmoja akataja tu Elisha, wote wanatawanyika, wanarudi nyumbani. Tukio hilo moja lilibaki kwenye kumbukumbu yao, na hakuna mzaa wowote ulifanywa, na kazi ya Elisha ilifanywa kuwa nyepesi milele yake yote aliyoishi hapa duniani. Sasa niseme mambo makubwa mawili alafu nimalize. La kwanza ni fupi. Hii adhabu Mungu alikuwa haitoi kwa wale watoto peke yao. Mungu alikuwa anaadhibu Betheli. Kwa kuadhibu watoto hawa na kuruhusu dubu aangamize vijana 42 na kujeruhi wengine wengi ambao namba yao hatuna. Mungu alikuwa hawaadhibu tu hawa vijana, alikuwa anaadhibu wazazi wao, alikuwa anaadhibu jamii waliokuwa wanaishi, na alikuwa anaadhibu mji wote wa Betheli, kama ambavyo alifanya kwa kijana yule Uza. Mungu alikuwa amwadhibu Uza peke yake. Alipolishika sanduku akapigwa na kufa hapo hapo. Sio Uza aliyekuwa anaadhibiwa peke yake. Na ukitaka kujua sio Uza, soma Biblia, walilihamishaje mara ya pili. Mara ya kwanza walivyolihamisha sio sawa na walivyolihamisha mara ya pili kwa kupigwa Uza aliyelishika sanduku la agano wakati haruhusiwi. Alipopigwa, Mungu alikuwa anaadhibu taifa la Israeli. Mungu alikuwa anaadhibu ofisi ya ukuhani.
Alikuwa anawaadhibu Walawi, maana ilibidi warudi kuisoma sheria ya Musa iwafundishe sanduku la agano linahamishwaje. Kisesa, Bwana hataendelea kunyamaza kwa uovu unaoendelea katika miji ya leo. Hawezi kuendelea kunyamaza milele. Sijui siku atakapoinuka atafanyaje, lakini Mungu aliyeadhibu Sodoma na Gomora, Mungu aliyeadhibu Asiria ya kipindi hicho, Mungu aliyetishia kuadhibu Ninawi, ataadhibu miji ya leo ambayo imezama kwenye uovu, nasi tumenyamaza. Yako maasi yanayoendelea katika miji ya leo ambayo masikio yanawasha kusikia. Tunapokwenda kulala, wengine ndio wanaamka. Miji mikubwa, Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Nairobi, miji mikubwa, na maasi haya yameingia mpaka kwenye miji midogo midogo na yameendelea kwa muda mrefu. Yalileta kichefuchefu kwenye moyo wa Mungu mpaka akasema tushuke, hatuwezi kuvumilia kuona haya yanayoendelea. Hawezi kunyamaza milele. Siku moja atashuka Kisesa. Hawezi kunyamaza milele. Tuionye dunia juu ya uangamivu unaokuja. Hawezi kunyamaza milele. Maasi yanayoendelea kwenye baadhi ya familia hawezi kunyamaza milele. Kuna taarifa za habari ukisikia unajiuliza, hivi hawa ni wanadamu au ni wanyama? Na yanaendelea kwenye familia. Niliumia sana siku moja kuonyeshwa binti mdogo tu, mdogo, ka Pathfinder tu, tena ka junior Pathfinder, miaka 10, 11 hapo. Mtu mmoja akaniambia, unakaona hako? Nikasema, Akasema nitakwambia. Akaniambia baadaye, nikamwambia, natamani ningekuwa na mioyo miwili ili mwingine ndio niutumie kusikia vitu kama hivi. Baba anaondoka saa 11 asubuhi kwenda kazini. Mama naye anaondoka hivyo hivyo, kamebaki na house girl. Baba anarudi saa 4 usiku, mama naye hivyo hivyo kanaomba na house girl. House girl huyu akapewa pesa na wanaume na wakamuomba awaruhusu wakatende, wakanajisi katoto kadogo, na wanakuja na upanga na tishio, wanakaambia katoto, ukisema tutakuua. Mtoto mdogo wa miaka hiyo anaingiliwa na wanaume zaidi ya mmoja, na house girl anawapa nafasi, wanafanya, wanakuja usiku, baba ametoka amelala, akilala hiyo saa 4 saa 5, yanakuja saa 7, yanamharibu mtoto, saa 9 saa 8 yanaondoka. Siku, wiki, miezi, aliyekuja kuokoa ni mwalimu shuleni. Mbona mtoto matokeo yanashuka? Mbona mtoto matokeo yanazidi kushuka chini? Mbona kanasinzia sana? Mbona hakana furaha? Kalikuwa katoto kachangamfu. Akakaita siku moja. Mbona matokeo yako hayaendi vizuri? Mbona hayaendi vizuri? Una shida gani?
Kakasema sina shida. Lakini mwalimu alipokaona usoni, maneno hayafanani na uso wake. Akatafuta mwalimu ambaye anaonekana yuko karibu naye, akasema hebu fanya urafiki wa karibu. Nadhani Mungu tu alimsukuma huyu mwalimu. Akafanya urafiki naye wa karibu, akawa anamnunulia vizawadi. Wewe si ni rafiki yangu sasa. Sasa nikikuuliza kweli kitu utanificha na mimi ni rafiki yako? Hapana mwalimu, mbona siku hizi ufanye vizuri, kuna shida gani? Niambie. Kakanyamaza, kakaanza kulia. Niambie shida ni nini? Wataniua. Kumbe kuna shida. Akakaacha, akatafuta muda mwingine. Sasa sikiliza, hawatakuua. Hawatakuua kabisa, hakuna atakaye kugusa. Wewe niambie. Kakafunguka. Kalipofunguka wakamuipigia mama simu, njoo mama shuleni. Mama aliposimuliwa alizimia, wakaita ambulance, wakambeba kumpeleka hospitali. Wakaita baba. Changanyikiwa kabisa, ajui namna ya kufanya. Eti Mungu anyamaze? Eti Mungu anyamaze tu kuyaona haya yanaendelea hivi? Hapana. Kisesa hapana. Hawezi kunyamaza milele. Atasimama kwenye kiti cha enzi na kuja kujilipiza kisasi kwa familia ambazo hazijafanya wajibu wao. Hawezi kunyamaza kuona viumbe aliowaumba kwa mfano wake wanadhalilishwa na wanakuwa kama wanyama. Hawezi kunyamaza. Hawezi kuvumilia miji ambayo ushoga unahubiriwa, unahubiriwa, unatetewa, unafanywa kama kitu cha kawaida. Wewe unayeukataa ndio unashangawa kwamba ulichelewa wapi. Yalishaanza miaka mingi, yalishaanza miaka mingi, na wafuasi ni wengi wengi kuliko unavyodhani. Tulihudhuria mkutano mmoja uliokuwa ukiongelea haya mambo kwenye nchi fulani, wakatuonya wakasema, hey, jamani, mnapoongelea mambo ya ushoga muwe waangalifu, huenda umekaa na shoga. Wewe mbona unamwangalia uliyekaa naye? Usio na wasiwasi. Ili kambi halina shida. Nimeona kuna mtu amemgeukia mwenzake kujihakikisha hapa niko salama. Wakatuambia huenda uliyekaa karibu naye ni shoga. Kwa hiyo usije ukasikiliza neno alafu ukalisema kwa dhihaka ukadhani huyu mliyekaa naye atakusupport kwamba imefikia hali hiyo. Hali ni mbaya kuliko tunavyoisema. Imefikia hali ni mbaya kuliko inavyosemwa, maana ameingia ndani mno. Kweli Yesu atanyamaza? Hakuna age limit ya kuheshimu wazazi. Hakuna fungu linalosema ukishafika miaka 50 usiwaheshimu, au ukifika miaka 70 na wazazi wako wapo usiwaheshimu. Hakuna. Wazazi wanatakiwa kuheshimiwa siku zote. Na wapendwa, inalipa kuheshimu wazazi. Mungu anaumia sana wazazi wanapodharauliwa. Mungu anaumia mno wazazi wanapodharauliwa. Usiwafanye wazazi walie kwa sababu ya maneno yako. Usifanye mioyo yao iugue, presha zao zipande kwa sababu ya majibu unayowapa. Siku zako zitakuwa chache. Wengi wamekufa mapema kabla ya siku zao kwa sababu ya kupuuzia heshima kwa wazazi. Mfanye mzazi wako atabasamu, uongezewe miaka. Kama nikiongea kwa mahesabu ya duniani, Kama ulitakiwa ufe na miaka 60, ukimfanya mzazi wako atabasamu, ametabasamu tu, umefanya kitu fulani, umemtumia ujumbe, aliposoma akatabasamu, umeongezwa miaka 5 zaidi. Kwa hiyo utakufa na miaka 65 sasa. Ukimfanya mzazi wako acheke, umemtumia ka M-Pesa au umemchukulia chakula anachokipenda sana au umemfanyia kitu ambacho hakutabasamu tu akacheka, miaka 10 umeongezwa. Ukimfanya mzazi wako asitabasamu tu wala asicheke tu, huenda umemnunulia kitenge, umemnunulia suti, au umemtendea jambo ambalo furaha ilimfanya ashindwe hata kukaa, hata asimame arukeruke. Mungu akubariki mwanangu, miaka 20 umeongezwa. Ukimheshimu, ukamhudumia heshima ya huduma, siku zako zinakuwa nyingi. Wazazi hawa wanahusisha watu wazima, sio tu waliokuzaa, wanahusisha viongozi wa kiroho. Elisha alikuwa kiongozi wa kiroho. Kanuni ni ile ile. Walipomdharau siku zao zilikuwa chache. Jiepushe na makundi yanayowasondea vidole wazee wa kanisa. Tuko wazi hapa bana. Tuko wazi kabisa. Wewe mzee wewe. Wewe sikukwambia kweli wewe. Kama ulikuwa ufe na 60 inashuka 55. Wengine wanathubutu hata kwenda kumsukuma kiongozi. Wewe tulikwambia nini? Kama ilikuwa 60 inashuka mpaka 50. Jiepushe na makundi yanayofanya hivyo, utakwaruzwa na dubu. Mwanangu, usijiangamize. Yesu alikufa ili tuishi, tuwe na uzima, na uzima huo uwe wa milele. Na leo ametupa siri ya kutokuwa na makovu mengi, kutokuwa na vidonda vingi, tuingie katika uzima wa milele tukiwa na makovu machache na majuto machache. Aliumia ili sisi tusiumie, na tukifuata maelekezo aliyotupa tutapona. Tukitoa maisha yetu yote kwake tutanawili, hatutakuwa na majuto, hatutaishi maisha ya majuto. Jioni ya leo tujitoe jamani kufanya marekebisho katika maisha yetu. Kama kuna maumivu tumejiletea wenyewe kwa sababu ya kutokumkubali Yesu na maagizo yake, tumuombe leo atupe nguvu ya kuyafuata.